Yes bwana, mambo vipi? Hope uko poa na upo good kinoma noma. Karibu tena katika ulimwengu wako. Huu ni ulimwengu wa teknoloji kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech in Swahili. Leo nataka tuzungumzie kuhusiana na Circle to Search. Hii ni teknoloji ambayo imekuwa introduced katika Galaxy AI kwa mara ya kwanza mwaka 2024 baada ya kuwa Samsung wameachia Samsung Galaxy S24, S24 Plus, S24 Ultra, wakaintroduce ya kwamba ndani yake kuna kitu kinaitwa Circle to Search. Pale ambapo unatumia simu yako, haijalishi utakuwa umeona picha, umeperuzi Instagram, TikTok, umekutana na neno, unatamani kujua iko kitu ni kitu gani ama hilo neno lina maana gani. Unachofanya wewe ni kucycle katika kile kitu ambacho unahitaji kujua ama unahitaji kupata maana yake. Uta hold home button, kwa maana ya kwamba kwenye ile option ambayo inakupa home button uta hold. Baada ya pale utahitaji kucycle katika ile sehemu ambayo unahitaji kucycle. Sasa comments zikaja kwa wadau mbalimbali. Nakumbuka kwenye S24 wakati inatoka watu wakasema ya kwamba hii ni Google Lens, kwamba Samsung wamecopy Google Lens. Of course inapofanya kazi ni kama Google Lens, kwa sababu pia ukiwa una Circle to Search inakupeleka katika Google pale ambapo unahitaji kutaka kujua iko kitu ambacho umekiona na umekicycle. Sasa baada ya kuwa imetoka Samsung Galaxy Z Fold na Flip 6, Circle to Search pia ipo na imeboreshwa zaidi. Naomba nikwambie kwamba kuna vingi vizuri katika Galaxy AI sasa hivi, kama ni mtu ambaye utapata nafasi ya kutumia Samsung Galaxy Z Fold ama Flip 6, kwa sababu ni simu ambayo ina teknolojia ya hali ya juu sana. Nimeshatoa ahadi kwamba nitakwambia mengi kiundani zaidi kuhusiana na hizi simu, lakini cha kwanza ambacho nilikuwa kujua ni kuhusiana na Galaxy AI. Na mimi hapa nipo kukuambia kuhusiana na Circle to Search kwamba je, kati ya Google Lens na Circle to Search ipi ni nzuri na kwa nini? Sasa kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kujua kwamba Google Lens kwanza ni application, kwamba inakuhitaji kudownload alafu then ndo uweze kutumia pale ambapo unahitaji kupata kitu, kwa sababu kwenye Google Lens ni kwamba kama ukutana na kitu katika simu yako itakuhitaji kwanza ku screenshot, lakini pia hiyo picha ambayo ume screenshot ipeleke katika Google Lens, alafu then Google Lens fungua pale moja kwa moja ndio itaweza kutambua iko kitu ni kitu gani. Lakini ukirudi katika Circle to Search, it is to use. Kwanza sio application, cha kwanza ni system ambayo ipo ndani katika Galaxy sasa hivi kupitia Galaxy AI. Kwa hiyo haikuhitaji kuwa na third application, hapana, tayari ndani ya simu katika operating system inapatikana Circle to Search. Pale ambapo unakutana na kitu, wewe ni kuhold tu ile home button, alafu then cycle katika kila kitu. Haikuhitaji ku screenshot. Kumbuka ukiwa una screenshot, kama ni mtu ambaye una multitask, kwamba una vitu vingi sana, umekutana na hichi uta screenshot, umekutana na hichi uta yake, simu yako itajaa screenshots za vitu mbalimbali. Ile gallery itakuwa na screenshots tu, na itakuhitaji sometimes kuchukua kuanza kudelete kwa ajili ya kupata free space, kitu ambacho ukifanya katika Galaxy AI Circle to Search hauhitaji ku screenshot, lakini pia haihitaji wewe kuweza kudownload application nyingi. Nadhani mpaka hapo utakuwa umeelewa. Kama una comment, weka comment yako hapo chini alafu niambie ni kitu gani ambacho wewe unafikiria. Naomba nikwambie tu ya kwamba unayo nafasi sasa hivi ya kupreorder Samsung Galaxy Z Fold na Flip 6 katika maduka yote ya Samsung Tanzania, ama ukatembelea page ya Instagram @SamsungTanzania, pale utakuta nafasi na utaweza kupreorder ukasema naye mimi nahitaji Galaxy Z Fold ama Flip 6. Ni moja kati ya simu nzuri sana. Tunapoelekea huko, nadhani tunaenda katika ulimwengu wa Galaxy zaidi, kwa sababu Galaxy ni wamechukua nafasi kubwa sana katika ulimwengu wa simu.